Mimi naitwa Joseph Raymond, ni meneja msaidizi wa Forodha mkoa wa Tanga. Leo tuko na timu ya inayopambana na magendo kutoka makao makuu ya Forodha na Ushuru wa Bidhaa Dar es Salaam. Tulikuwa na ziara Pangani, hasa yale maeneo ambayo yana ufukwe ambako tuweza kutumika kuingiza bidhaa mbalimbali nchini, na lengo hasa la ziara hii au mikutano hii ni kuelimisha wananchi kuhusu madhara ya kutokana na magendo ambayo ni upotevu wa mapato ya serikali, kuhatarisha usalama wa nchi. Lakini hata hivyo, magendo ni hatari kwa afya za wananchi kwa sababu bidhaa zinazoingia bila kufuata utaratibu tunakuwa hatujui viwango vyake, hatujui muda wake wa kutumika kama umeisha. Kwa hiyo inaweza kuleta madhara mbalimbali kwa wananchi, hata magonjwa mbalimbali ambayo mwisho utashindwa kujua kwamba wananchi wetu wanaumwa kwa sababu gani. Kwa hiyo hayo ndio hasa malengo ya kutoa elimu kwa wananchi wa vijiji na vitongoji ambavyo viko katika ukanda wa Bahari ya Hindi ambako kuna uwezekano wa bidhaa mbalimbali au maeneo hayo kutumika kuingiza bidhaa nchini. Baada ya kueleza madhara ya magendo, naomba nitoe wito kwa watu wanaojihusisha na magendo kuacha, kwa sababu kwanza kunayo madhara niliyoeleza, lakini pia ziko adhabu mbalimbali ambazo zinatolewa kama utadhibitika kwamba umeingiza bidhaa nchini kimagendo, ambao ni pamoja na asilimia 50 ya thamani ya bidhaa ambayo umeingiza nchini. Lakini pia mamlaka inayo uwezo wa kutaifisha chombo ambacho kimetumika kubebea mzigo wa magendo, lakini pia kina uwezo wa kupeleka mahakamani, na kama ukidhibitika kwamba ulifanya kosa, basi unaweza kufungwa hata kifungo kinachofikia miaka 5.
Majina naitwa Deogratias Luciano Nyeshile, ofisa kutoka idara ya Forodha, kitengo cha udhibiti na ushurutishaji maarufu kama FAST. Leo hii tumekuja mkoa wa Tanga, kianzia wilaya ya Pangani, kijiji cha Mpwaja pamoja na Kipumbwi. Lengo la ziara hii ni kuendelea kutoa elimu juu ya kodi, hasa juu ya biashara haramu ya magendo inayofanyika kwenye pwani hii ya Bahari ya Hindi. Biashara hii ya magendo inayofanyika haina madhara tu kwenye kukosa mapato ya serikali, lakini pia kwenye usalama wa nchi na afya za wananchi kwa ujumla. Tunafahamu kwamba kodi ya serikali inatokana na afya na usalama wa nchi. Endapo wananchi watakuwa salama, basi kodi itapatikana kutokana na kazi mbalimbali zinafanyika. Kwa hiyo serikali kwa kuona huo umuhimu, inatenga muda na maafisa mbalimbali wa idara yetu wenye utaalamu wa usalama wa magendo kuja kutoa elimu kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanaonekana kuwa na wingi wa hiyo biashara ya magendo, ili wananchi wanakumbushwa kuona kwamba wao ni sehemu ya serikali kwenye kupambana na kupigana vita hii ya magendo ambayo inaendelea nchini. Endapo hawa watu wasipoelimishwa juu ya madhara ya magendo, si kwamba serikali tu itakosa mapato yake, lakini pia usalama wao kwa afya zao unakuwa rehani. Kuingiza bidhaa ambazo ni haramu, bidhaa ambazo zina madhara kwao kama vile vyakula, mafuta ya kula, madawa ya kulevya, ambayo mwisho wa siku jamii ikiathirika navyo, serikali inakuwa haina sehemu inayotegemea kupata kodi. Maana uhai wa nchi yote duniani inategemea na kodi inayokusanya kutokana na kazi zinazofanyika na wananchi katika nchi husika. Kwa hiyo tunapita na tunaendelea kupita sehemu mbalimbali za nchi ili kutoa rai kwa wananchi na kuwashirikisha na kuwafanya ni sehemu ya kupambana na vita hii ya magendo yenye madhara kwao na serikali yao kwa ujumla.
Majina naitwa Kibibi Hatibu Jumbe Mkwaja au Kibibi Hatibu Bakari. Kwa maoni yetu, maneno kuja nayo TRA tumeyasikia, tumeyaelewa na wala hakuna mwenye kukataa kulipa kodi. Kodi ni kwa faida yetu wote nchini, lakini ile kutoka na mzigo hata kama dumu moja kutoka nalo Zanzibar kwenda mpaka Kipumbwi inakuwa ni kinyume nyume kwetu, kwa sababu unakwenda tena maili 15 mbele au kilomita 15 mbele alafu rudi nyuma. Lakini hapa kwetu sisi kama kwa faida zaidi ya watu wanakwenda Mkaramu, wanakwenda kwa Msisi, wanakwenda mpaka kwa Mkata, hapa ndio njia sahihi kuliko kutoka Kipumbwi ni mbele zaidi. Sasa ndio maoni yetu sisi, twaona au TRA wasogee hapa karibu yetu na sisi, kuliko kila siku sisi tutoke hapa tutoke Zanzibar uende mpaka Kipumbwi. Sasa itakuwa huna faida yote na gharama zimezidi vile vile, kwa maana hutarudi tena baharini, itabidi upande kwenye basi tena utolee nauli nyingine. Sasa maoni yetu twaomba hilo jambo litufikie na sisi karibu yetu, ndio tunavyoona inakuwa ni urahisi.
Na itakuwa na kodi itapatikana kwa wingi, na sisi pia kijiji kitanufaika, na wanakuja na mizigo kuteremsha mizigo yao, watoto wetu watapata ajira. Lakini kwa kwenda Kipumbwi ajira itakuwa zetu na gharama inakuwa kubwa zaidi.
Jina langu kamili naitwa Sabiri Abdi Omari, ni mzaliwa wa Kipumbwi, lakini pia ni mmiliki wa boti ama jahazi inayotoka Kipumbwi kwenda Zanzibar. Hii kushauri kwangu na kuwaeleza, kwanza kabisa lazima tuwe wazalendo na nchi yetu. Na kwa sababu gani kazungumza tuwe wazalendo na nchi yetu? Leo tunapotoka safirisha magendo, tuhakikishe kabisa ni kwamba tumefanya kosa la kuhujumu uchumi. Sasa unapokafanya kosa la kuhujumu uchumi, serikali haiwezi kukuachia. Sasa jambo la kwanza kabisa, ili usitafute uchokozi na serikali, lazima ujisalimishe. Lakini pia jambo jingine, lazima tuwe wazalendo kupitia nchi yetu, kwa sababu ya mambo anakafanya Daktari Samia Suluhu Hassan, haswa haswa katika mkoa wetu wa Tanga. Daktari Samia Suluhu Hassan anatujengea daraja la Mto Pangani. Daktari Samia Suluhu Hassan ametujengea mashule pamoja na mahospitali. Sasa kama itakuwa sisi na sisi tuwatorosha magendo, ni kwamba tutajirudisha nyuma hata katika maendeleo yetu na kurudisha nyuma hata viongozi wetu hawa wanaokaitakia mema nchi yetu. Kwa hiyo mimi elimu yangu kubwa kabisa, naamini kwanza sasa hivi kidogo kwa kijiji chetu cha Kipumbwi wale watu wa magendo hawapo, lakini kama watajitokeza hata kutoka sehemu jirani, tutawadhibiti hata sisi wenyewe ili yasiweze kutokea mambo hayo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.